Kijana mmoja afahamikaye kwa jina la Paulo Luzamatila, miaka 24, mkazi wa kitongoji cha Mbogwe, kijiji cha Isima, kata Nyakagomba, wilayani Geita, amefariki dunia kwa kujinyonga kwa kutumia fulana aliyokuwa amevaa, chanzo kikidaiwa kuwa ni mgogoro wa kifamilia kati yake na mkewe. Kwa mujibu wa mama mzazi wa marehemu Bi Maria Lucas, mgogoro huo ulianza baada ya marehemu kugombana na mkewe na kumshambulia. Kutokana na tukio hilo, baba yake mzazi alitoa taarifa kwa uongozi wa kijiji, jambo lililosababisha kijana huyo kukamatwa na kufungiwa katika ofisi za kijiji. Hata hivyo, usiku wa tukio hilo alichukua uamuzi wa kujinyonga kwa kutumia fulana aliyokuwa amevaa. Mke wa marehemu Bi Kefreni Amosi ameiambia Zaka TV ya kuwa chanzo cha mgogoro wao kilikuwa ni marehemu kutaka kuuza mahindi baada ya kurudi nyumbani akiwa amelewa. Aliongeza kuwa tofauti na siku hiyo, mume wake hakuwahi kuwa na tabia ya unywaji wa pombe hata kidogo. Mwenyekiti wa kijiji hicho Juma Mwinura alithibitisha kutokea kwa tukio hilo, huku mmoja wa walinzi waliokuwa wakimlinda usiku huo akieleza kuwa walipofungua mlango wa ofisi walikuta mwili wa marehemu ukining'inia dirishani. Jeshi la polisi lilifika eneo la tukio ambapo mkuu wa upelelezi wa mkoa wa Geita Rashidi Maganyiro aliwataka wananchi kutafuta njia mbadala za kutatua migogoro badala ya kuchukua maamuzi magumu ya kujitoa uhai. Pia aliwahakikishia wafiwa kuwa uchunguzi wa tukio hilo utafanyika ili kubaini ukweli wa kifo hicho. Hii ni Zaka TV.
Maria Lucas, mama yake. Mtoto wangu chanzo alipigana na mwanamke huko senta. Alivyopigana na mwanamke, baba yake akakasirika, akasema kwa nini unapigia mwanamke sokoni? Umelewa nini? Inatakiwa wewe leo ulale ofisini, kesho wakunyoshe. Ikabidi atafute mtemi, mtemi akatafuta kamanda, wakaanza kukimbizana naye sasa. Wakakimbizana naye, mwisho wakamkamata. Alivyomkamata tulikuja kushtukia yumo mule ofisini amekalishwa, akavikwa ile tisheti yake ili kusudi tujue amejinyonga. Chanzo ni kugombana, yani baba yake ile kuchukia na kusema anataka kuzidisha tabia, ngoja nimpeleke kwa viongozi, kesho apigwe viboko ili kusudi aingie kwenye msingi. Sasa ile kuchukia mzee na kumwambia mtemi, mtemi wakawa wamemkamata. Sasa hapo sijaelewa kama walimfikisha mzima au walimfikisha ameshakufa, maana tulivyomkuta alikuwa amekaa amenyosha miguu, ameegamia, ka tisheti kamepita shingoni na kakafungiwa nyuma ya nondo ya dirisha.
Kefren Amos, mke wake alikuja jana asubuhi, alikuwa amelala kwenye pombe akiwa amelewa, kafika kalala. Mimi nikaamka nikaenda shambani, nimerudi nimekuta yuko anapiga mahindi, akauza, akachukua na watoto wakubwa wakubwa, akasema hivyo watoto niwapeleke kwa bibi yao, akawa ameenda. Mimi ilipofika jioni nikawa nimeenda kwa ili niwafuate wale watoto. Nilipofika huko kamkuta amelewa, akaanza kunipiga. Alinyoa, alikuwa hatumii pombe, ila ilifikia muda akaanza kutumia pombe.
Chanzo
Sikumzuia mimi kuuza mahindi, mahindi aliuza akaondoka. Afu mimi nikaenda huko kwa babake nikamkuta amelewa, ndo akaanza kunipiga. Nilikuwa nimefuata watoto
amekuacha na watoto wangapi?
watatu.
Pole sana. Ni wenye umri gani wa kwanza?
Miaka 4.
Renatus Kuzenza, mtendaji wa kijiji cha Isima hiki. Sikuwa na taarifa nalo. Kwanza nilikuwa safari jana, nimeamkia kwenda Nzera, tulikuwa na mafunzo kule kwa mkurugenzi. Nimerudi jioni, nikaenda nyumbani. Wawe na maamuzi sahihi, wasichukue maamuzi ya namna hii.
Mimi kwa jina naitwa Rashidi Maganyiro, ni mkuu wa upelelezi wa wilaya ya Geita. Nimekuja kuungana na nyinyi kuwapa pole kuhusiana na msiba ambao umetokea, na nilipata taarifa nadhani majira ya saa 4 kwamba kumetokea tukio la kijana wetu ambaye ni Paulo hatuko naye, lakini tumekuja kufuatilia na kubaini nini tatizo, lakini tulibaini kwamba kulikuwa kuna mgogoro kidogo wa kifamilia na mkewe na baba, fujo zilitokea pale nyumbani. Lakini sisi kama jeshi la polisi na sisi kama wanajamii tumesikitishwa na tukio ambalo limetokea, tukasema tuje tuwape pole. Sawa ndugu zangu. Lakini katika ufuatiliaji tumebaini kwamba kuna alitoka kwenye starehe akafika hapa nyumbani na alichokifanya ni kuuza mazao ya familia ambayo yalikuwepo hapa nyumbani, si ndio jamani? Alafu baadaye walivyoenda nyumbani kwa baba mkwe akamkuta pale, akadhani kwamba ameenda kushtaki kutokana na kitendo alichokifanya. Nadhani ndo kukatokea ugomvi uliopelekea aende kushikiliwa pale, lakini nadhani naye hakuridhika na maamuzi yale, ndo akachukua uamuzi aliyoufanya, si ndio jamani? Kwa hiyo sisi kama polisi na jamii tunaendelea tu kusisitiza na elimu kama tunavyotoa kwamba matatizo yanapotokea kwenye familia hapa nyumbani basi yatatuliwe katika njia salama na ambazo za utulivu, labda kuwashirikisha wazazi ili yasiweze yakatokea madhara ambayo kama yametokea. Na nyinyi wakina mama, yanapotokea mambo kama hayo msisite kutoa malalamiko yenu kama ambavyo yalitokea, kuliko kukaa na dukuduku na mambo yakaendelea, sababu yanayotokea wanaoathirika zaidi ni nyinyi wakina mama na watoto. Sawa jamani? Kwa hiyo tuendelee kuelimishana, matatizo yanapotokea basi yatatuliwe kwa njia ambazo ni salama, ambazo haziwezi kuleta madhara. Na sisi wanaume halikadhalika, linapotokea changamoto inatokea labda mkavutana, basi muwe na uvumilivu kuliko kuchukua maamuzi ambayo mnachukua kama haya ambayo mwenzetu ameyachukua. Haya yanasababisha sasa madhara yanarudi tena kwa familia. Alikuwa na watoto bado wadogo, sasa wanarudi tena kutunzwa na babu. Sawa jamani? Kwa hiyo nikasema nije niungane na nyinyi kuwapa pole na pia kuelekeza haya kwamba migogoro inapotokea ndani ya familia basi itatuliwe kwa njia ambazo ni salama zaidi, zisilete madhara kwa wengine. Kwa mfano kama baba hapa, babu amebaki na wajukuu, yeye ndo ataenda kuwatunza, wakati mzee wa familia ameamua kuchukua uamuzi ambao sisi tunauona sio wa busara, kwa sababu angeweza tu kukaa na familia yake wakamaliza wakaendelea na maisha kama kawaida. Tunaelewana jamani? Kwa hiyo mimi niwape pole na tuungane kwenye haya na tuendelee kuelimishana kuhusu utatuzi sahihi wa migogoro ambayo inaweza ikamalizwa ndani ya familia. Sawa jamani?
Habari, karibu Mwitandala Shopping Center. Tunazo bidhaa mbalimbali za kuvutia machoni pako, za majumbani, maofisini. Jisikie fahari kujichagulia chochote katika duka hili. Ndiyo, Mwitandala Shopping Center Limited tupo Tarime mjini, mkabala na sheria Zakaria BP au stendi ya mabasi. Tunavyo vitu vya aina mbalimbali kama vile friji, TV za kisasa yani flat screen, nchi za aina zote kuanzia 32 mpaka nchi 65, meza za majumbani na maofisini, feni aina mbalimbali, feni za juu na feni za chini, radio, sabufa za kisasa. Tupigie kwa simu namba. Fika ofisini kwetu Mwitandala Shopping Center Limited.